Naitwa Boniface Jacob, ni mmoja kati ya waepidemiolojia nchini. Jana tarehe 7 mwezi wa 9, waepidemiolojia walikuwa wanaadhimisha siku yao duniani. Ilikuwa ni mara ya kwanza kuadhimisha hiyo siku, inaitwa World Field Epidemiology Day. Na sisi hapa nchini tulifanya maadhimisho yetu, kilele kilifanyika viwanja vya Nyerere Square. Moja kati ya mambo ambayo tulifanya kama huduma kwa jamii, tulikuwa na huduma ya uchangiaji damu, lakini pia tulikuwa na tunatoa elimu ya afya na tulikuwa tunapima afya. Lakini pia leo tulikuwa tumebakiza shughuli nyingine ambayo tulikuwa tunaifanya, tulikuwa tunafanya usafi kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Tumefanya shughuli ya usafi kama sehemu ya uhamasishaji. Sisi kama watafiti na makachero wa magonjwa, wakati tunapokuwa tukifanya uchunguzi wa milipuko mbalimbali ya magonjwa, moja kati ya visababishi ambavyo tumeviona vikisababisha magonjwa mbalimbali ilikuwa ni masuala ya kutokuzingatia usafi. Milipuko ya kipindupindu na milipuko ya magonjwa mengine. Hata sasa tunapokuwa tunapambana na ugonjwa wa uviko 19, tumeona kabisa kwamba lazima tuzingatie masuala ya usafi. Kwa hiyo sisi kama chama cha waepidemiolojia Tanzania tuliona itakuwa ni muhimu sana tukifanya shughuli ya usafi kama sehemu ya kuhamasisha jamii, na hasa tulifanya katika eneo la hospitali ambapo jamii inakuja. Kwa hiyo kama kuna mwamko mkubwa wa usafi katika hospitali, basi na jamii pia itajifunza. Lakini katika eneo la hospitali huwa kuna maambukizi ambayo yanatokea kama usafi haukuzingatia. Kwa mfano, mtu anaweza akaja kutibiwa na ugonjwa wa malaria, kama mazingira hayako vizuri, akaondoka amepata ugonjwa mwingine tofauti na ule aliokuja kutibiwa. Kwa hiyo tumekuja kufanya hapa usafi, lakini pamoja na kufanya usafi, vifaa vyote tulivyokuja navyo kufanyia usafi tumeviacha hospitalini ili pia waweze kuongeza nguvu katika vifaa vyao vya kufanyia usafi ili waweze kufanya usafi vizuri. Tumewaachia gambuti, tumewaachia mifagio, tumewaachia makwanja, tumewaachia majembe, tumewaachia reki, kwa hiyo tumewaachia vifaa vya kufanyia usafi.
Kama ulivyosema ni chachu ya kuhamasisha usafi, na tunawashukuru kwa hivi vifaa ambavyo mmetukabidhi kama hospitali ili viweze kutumika na kuchochea katika ufanyaji wa usafi, na isiishie tu leo, tuendelee kushirikishana, tuendelee kuhamasishana ili haya yaliyofanyika na vikundi vingine viweze kuyafanya, kwa sababu kuna maadhimisho mengi yanafanyika, lakini wengi hawako tayari kufanya haya ambayo mmeyafanya. Kwa hiyo TanFLIR kwa ujumla mimi nawashukuru sana, na naomba mfikishie salamu hizi kwa viongozi kwamba sisi hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma tumelipokea kwa mikono miwili na tutaendelea kushirikiana ninyi pale inapowezekana ili kuhakikisha kwamba usafi na shughuli nyingine zote za huduma ya afya na za kiepidemiolojia zinafanyika katika mtindo ambao ni mzuri na wa hali ya juu sana. Kwa hiyo nawashukuru.